Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuwa Diamond Platnumz bwana kwenye interview ambayo alifanya kule Marekani na Angela kwenye hii podcast yake Angela, na kuzungumza kwamba yeye ana watoto wanne mpaka watano na watoto wote anawalea vizuri kabisa na baby mamazi wake anaishi nao vizuri kabisa, japo kuna watoto wengine sio wa kwake. Sasa kuna utata hapa ambao umekuja kuibuka kwamba hiyo sentensi ambayo kaizungumza Diamond Platnumz ina utata, kwa sababu mtoto ambaye watu wanasema kwamba sio wa Diamond Platnumz na Diamond kila siku aga anaweka wazi ni wa Hamisa Mobetto, lakini watu wanaenda mbali wanasema mtoto wa Hamisa Mobetto hahudumiwi na Diamond, lakini Diamond anasema wale watoto anawahudumia wote. Sasa ni watoto wapi hawa ambao anawahudumia lakini anajua kwamba kuna watoto wengine sio wa kwake? Na akadai pia kwamba baby mamazi wake anaishi nao vizuri mpaka kuna wakati waume zao wanamkasirikia Diamond Platnumz wakidhani kwamba labda bado anatoka kimapenzi na baby mamazi wake. Sasa watu wakajiuliza, baby mama Diamond Platnumz ambao wanawazungumzia ni wapi kama sio Zari peke yake? Kwa sababu Hamisa hana ukaribu na Diamond Platnumz na wala Aziz Ki hajawahi kumkasirikia Diamond Platnumz eti ana ukaribu na Hamisa Mobetto. Sasa watu wakasema mtu ambaye Diamond Platnumz anamzungumzia ni Nillan, kwa sababu Nillan ndo anahudumiwa na Diamond Platnumz, hali ya kuwa kuna taarifa na utata kwamba Nillan inawezekana sio wa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz anasema kwamba watoto anawahudumia wote, japo kuna watoto sio wa kwake, lakini wa Hamisa Mobetto hamhudumii, na Hamisa Mobetto pia hana ukaribu na Diamond Platnumz. Maanake Hamisa na mtoto wake walishatoka mikononi mwa Diamond Platnumz kitambo sana. Mtu ambaye bado anahudumiwa na Diamond ni Tanasha na mtoto wake NJ, Zari Boss Lady na watoto wake Nillan na Tiffah. Sasa ni nani huyu ambaye anazungumziwa hapa? Watu wakasema ni Nillan. Huyu hapa anasema mnaosema wa Hamisa, mnaosema anayezungumziwa ni mtoto wa Hamisa, hebu tumieni common sense tu. Amesema anawahudumia na anajua na tunajua Hamisa aishakataliwa kitambo na hapewi huduma. Amesema anafanya hivyo kwa upendo tu cause he is a cool guy. Ndio maana waume zao hao baby mamas waga wanamkasirikia wakionana naye. Haya, niwaulize tu, lini Diamond Platnumz kakutana na Aziz Ki na wakanuniana? Tunajua aliyenunaga ni Shakibu, hata kwenye Young Famous and Africans yao alisemaga, na kipindi kile Tanasha anatoka na Omah Lay. Hebu mumkome Hamisa Mobetto midomoni mwenu, mumtue. Alisha kwamba huko alishatolewaga tangu enzi na enzi. Huyu akaja akasema, yani umeongea fact kabisa. Mimi mwenyewe nilivyosikiliza hii clip nikajua huyu ni Nillan huyu. Anasema kwamba ila Diamond karusha jiwe gizani. Kwa sababu kwamba hapo ni Zari wa Hamisa alishamkanaga kitambo sana na hamhudumii kwa chochote, hapo ni Zari. Kwa sababu kwamba Nillan ndo kafanyiwa DNA Tanzania yenye utata. Kasema anahudumia watoto 6, ila akili yako ipo kwa Nillan anayeitwa mume na mama Dangote, mtasubiri sana. Yakasa kwamba huyo mtoto wa Zari Boss Lady miaka yote mna mpigania akataliwe, ila Mungu alivyokuwa mkubwa matokeo yake anamrudishia mtoto wa Hamisa Mobetto. Mungeachana naye tu, maana mama Dangote na Diamond Platnumz watazidi kuwakosesha raha na huyo mtoto. Anasema ningekuwa nyie ninge give up tu. Miaka 8 mnapigania mtoto wa Zari Boss Lady akataliwe, ila matokeo yake anakuja kwa mtoto wenu. Anasema kwamba nyie Mungu ni mkali sana. Huyu akaja akasema hapo ni Nillan, ila mashabiki wa Zari Boss Lady watakuja na mdomo juu na kitu kipo wazi kabisa. Hata mimi huwa naona kabisa Nillan pale alipigwa za macho. Huyu akasema kwamba sasa wa Hamisa Mobetto anahudumiwa, halafu Hamisa Mobetto DNA ilitoka ni mtoto wake kwa hapa Tanzania, ndo akasema waende South Africa, Hamisa akakataa. Ila tujipe muda tu, kichaka kilichomwa wadudu wote wakatoka. Huyu akasema kwamba wewe una uhakika gani DNA ilitoka mtoto ni wa Diamond? Kama ni wake mbona hana shobo naye hata kidogo kama Nillan? Mashabiki wa Hamisa, hiyo dua mbaya mnaomwombea Nillan miaka na miaka, Mungu anawajibu kwa mtoto wa Hamisa. Na sijui kwa nini hamkomagi nyie.
Sasa mtoto yupi wa Zari Boss Lady alifanyiwa DNA tata Tanzania? Anasema kwamba kichaka kilichochomwa wadudu wakaambiwa ukoo umejaa, ukoo haulazimishwi. Sijui kwa nini hamtakage kukubali matokeo. Kwani mliambiwa na mganga wenu kwamba Nillan akikataliwa na Diamond Platnumz ndo Dylan atapendwa kuliko Tiffah au? Maana mnavyojisumbua na Nillan utafikiri akiwa sio wa Diamond Platnumz Dylan atarithishwa utajiri wote wa Diamond. Hovyo kabisa. Pambaneni na mtoto wenu mwenye DNA tata. Nillan hata akiwa sio wa Diamond Platnumz, Dylan haingizwi kwenye ukoo. So hao ni timu Zari the Boss Lady, wanabishana na timu Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba mtoto anasema kwamba nyie hamjielewi, hapa anayezungumziwa ni mtoto wa Zari Boss Lady. Pili, trust me. Ipo siku mtakumbuka hii comment yangu cause hawezi kuongea. Akiongea na Tiffah hata muona tena. Kama wa Mobetto walisha mkana na hawamhudumii. Anasema kwamba ni kati ya hao hao labda. So huyu hapa anasema mtoto anayekataliwa hapo ni mtoto wa Zari Boss Lady Nillan. Anasema kama wa Mobetto walishakataliwaga kitambo na hahudumiwi. Sasa mtoto anayehudumiwa ni nani kama sio Dylan, kama sio Nillan? Huyu akaja akasema hata mimi nimewaza hivyo hivyo. Huyu akasema kwamba maana yule wa Tanasha ni hahitaji DNA, very copy. Ni yule yule. Anasema kwamba huoni wanavyomfanyaga, wanamtengatenga, hata akija hapa huoni kabisa ukaribu naye, ukaribu wao wote upo kwa Tiffah. Huyu akaja akasema mnajitekenya na kucheka wenyewe. Anyway, leo ni birthday ya Tiffah. Msiniharibie mudi. Kwa sababu kwamba matokeo huyu akaja akasema kwamba unakuja na umekuja hapa kufanya nini sasa? Nenda kwenye birthday ya Tiffah. Okay. Huyu akasema kwamba no my dear. No dear, ni watoto wako, ndio maana unajua baba wa kweli, ndio maana unajua baba wa kweli wa Nillan. Kama umesema sio Diamond Platnumz, siwezi kupinga sababu wewe ndo mama yao. Zari Boss Lady anakusaidia kuwalea tu. Akasema kwamba kwa hiyo Nillan ndo anayesemwa hapo kafanyiwa DNA Tanzania na majibu yakatoka na utata. Akasema pia kwamba utasubiri sana Nillan kukataliwa, yani in short tafuta kitanda ukale, okay, ukalale.